Kwa majina anaitwa Faraja Joshua. Hii ajali ilitokea kwamba Scania ilikuwa inatokea juu na ilifeli braking, lakini baada ya kufika maeneo hapo ilikuwa watu wa Hiace walipigwa honi nyingi ili wapishe, lakini walikataa kuachia barabara. Watu wa Hiace tunawaomba, endapo mtakapoona vitu kama hivi, jaribuni kuweni na ustaarabu katika barabara, kwa sababu hii ajali sana kwamba mngesikia ile honi za huyu jamaa mwenye Scania jinsi anavyowaambia mkae pembeni, mngemwachia barabara, kwa sababu huyu jamaa breki zilifeli.
Mapema wangekaa pembeni. Majina anaitwa Sadiki Abdalla Mohamed, ni mkazi wa maeneo haya ya Sakina hapa. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa watu wa Hiace. Kama wangekuwa watu wa Hiace wameona ili tukio mapema na walivyopigiwa honi wangesikia, wangetoka kabisa nje ya barabara, wangemwachia mtu wa semi yeye apambane na hali yake. Lakini watu wa Hiace wao wakawa wanagombania hizi 400 400, wamebana kati kati ya barabara. Mwisho siku mtu wa semi akaamua kuwagonga. Leo hii wamesababisha maisha ya watu wamekuwa hatarishi hapa na mazingira yamekuwa machafu kabisa kwenye hili eneo. Tunawashauri watu wa Hiace wawe makini. Kwa zile honi walizopigiwa wangekuwa makini, wangeelewa, wangekaa mbali, wasinge sababisha hii ajali iliyotokea sasa hivi. Walio wengi zaidi yao walikuwa na hali mbaya kwa kweli. Tuliowaona na tuliowaokoa hapo walikuwa na hali mbaya, lakini dereva hatujui ametokomea wapi mpaka sasa hivi.
Naitwa Bosco Godson, ni mkazi wa hapa Sakina. Kwa kweli kwa hii ajali, chanzo kikubwa cha madereva wa Hiace sana sana wengi wanakula mirungi. Kwa sasa wakati tunafanya usafi hapo kwenye ile Hiace moja hapo katikati tumekuta pale, nimekuta kuna mfuko wa mirungi na tumefagilia pale chini pale pembeni. Madawa kulevya yani short. Na ndio maana inapelekea mpaka na sisi watu wa dereva ambao tunaendesha usafiri wa toyo tunapata anasababisha ajali kubwa sana. Maana unakuta dereva taxi toyo, dereva rahisi anaendesha Hiace anakuchomekea hapo mbele. Yote ni kwa sababu ya andas. Wanasemaga andas. Anawahi kuwaisha abiria ili akapaka aendelee kuchanja. Unaweza kwenda kuandasika. Na ndio maana imepelekea anapigiwa honi mingi na huyo jamaa Scania, hata si imeshakamata hawezi kufanyaje? Kwa ile honi haizi sikia yani. Kwa hiyo kwa ushauri naomba wawe makini, maana na sisi watu tunaendesha toyo wanasababisha ajali kubwa sana. Marafiki zetu wengi wamefariki kupitia madereva Hiace. Umeona? Kwa hiyo tunawaomba wawe makini.
Ni kweli kuna ajali ambayo ilikuwa imetokea majira ya usiku kati ya saa 1 saa 2 mpaka saa 3 hivi, ambapo gari moja lori ambayo ilikuwa na nafaka ya mahindi katika mteremko wa eneo la Sakina inaonekana ilipoteza uelekeo na kuweza kugonga magari madogo matatu, magari ya abiria maarufu kama daladala, kwa hiyo na kusababisha majeruhi.
Ndio kamanda.
Tulipata 9, lakini tuliambiwa kwamba watatu hali zao hazikuwa nzuri na wote walikimbizwa katika hospitali yetu ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia kujua chanzo cha gari hiyo kukosa mwelekeo na kusababisha ajali hiyo ambayo imesababisha madhara ya watu 9. Wito wangu ni kwamba kama sasa hivi ambapo zoezi linaloendelea la kukagua magari haya ya shule, ni vema watu kila mara wawe wanakagua magari yao, na bahati nzuri huduma hii inapatikana katika vituo vyetu. Kwa hiyo ukaguzi wa mara kwa mara mara nyingi inaweza ikasaidia kutoa hata matatizo. Kwa hiyo nasema ni ule utamaduni tu wa madereva kupenda mara kwa mara au wamiliki wa vyombo kuweza kukaguliwa magari yao na wasisubiri tu mpaka siku ya ukaguzi kwa ambao kwa mwaka mara moja. Wito wangu ni utumiaji mzuri wa barabara.